Sababu mara nyingi tunamwona Miguel Gamondi hataki mafulbaki wake wengi wakiwa nyuma wapige mipira mirefu. Anahitaji mafulbaki wake wengi wakiwa nyuma wajaribu kuangaliana na Khalid Aucho, wajaribu kuangaliana na kina Mudathir Yahya basi, kitu ambacho kwa Kibwana Shomari inaonekana kuwa ni tatizo. Sio aina ya mafulbeki hao ambao yuko huru kugeuka ndani kucheza mpira pasi fupi fupi na kufungua uwanja haraka na kutengeneza nafasi. Na tunajua pia Kibwana Shomari hana sifa nzuri za kuoverlap kwenye njia zile ambazo za kiufundi kama tunavyomuona kina Boka anachofanya. Kwa hiyo kwenye mtu ambaye anapokea hivyo vitu kiharaka ni mtu kama Nkane. Ndio maana kwenye jicho la kawaida kwenye mechi kama ya jana unaweza usiseme Nkane ana faida. Unaweza ukasema ana faida kwa sababu gani? Uwezi kuona pia kuna vitu ambavyo Nkane alikuwa anavifanya kikawaida ni ngumu, kwa sababu watu wengi wamezoea kumuona fullback mara nyingi akicheza kwenye upande wa pili. Lakini pia kumbuka huo upande ambao alikuwa anacheza Nkane ulikuwa na mafullback wawili wa kushoto kwa upande wa kikosi cha Black Stars. Mmoja alikuwa Iza na mwenzake, wote wanakuja na kurudi. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana Nkane kufungua mapana ya uwanja kushambulia kama fullback, lakini tuko tunamuona pasi zake nyingi ambazo alikuwa nazo kwa zipotee kwenda kwenye midfield, na mara nyingi tuko tunamuona pia anaongeza nguvu kwenye eneo la kukaba. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ukitazama kikawaida unaweza kuona alikuwa ana faida, labda sehemu yake ya asili inamsumbua, kwa sababu Nkane kuna mechi gani kubwa ambayo hajawahi kucheza yenye level ya ushindani kwenye soka la Tanzania? Nkane yuko biashara, kacheza na Yanga, kacheza na Simba, kacheza na Azam, kacheza mechi za kimataifa dhidi ya vikosi tofauti.
Na mtanikumbusha almost mechi zote kubwa ambazo alikuwa wakicheza alikuwa akitumika kama wingback.
Tunavyozungumzia wingback ipi? Wingback ambao Nkane alikuwa anacheza kiasilia sio defender kabisa. Yaani kama biashara akicheza mabeki watatu ndio utakuta anacheza upande mmoja. Ama wakicheza na mabeki sometimes Ibrahim Ndunguri ambaye ni kiungo kwa kuchezeshwa namba 2 kwa ajili ya kuweza kumpa nafasi ya kwenda juu zaidi. Lakini kutokana na ubora wake ana uwezo pia wa kutengeneza ile pembe tatu kwamba anaweza kucheza upande wa kulia akiwa timu inashambulia, anaweza akaingia ndani na anaweza pia kusaidia, anaweza kusaidia kulinda. Kwa hiyo Miguel Gamondi mimi kwangu nampongeza kwanza kwa kugundua hicho kitu.
Dimbani. Dimbani.